Baba mtumishi wa Mungu, wasaidizi wa viongozi ni tatizo.
Ndio.
Wanaweza kuchukua taarifa wakaitupa. Wewe ukipita hivi unaamini umempa mkuu wa wilaya, umempa mkuu wa mkoa, umempa waziri, umempa rais, kumbe hana hata taarifa. Kama kuna watu wa kuombea, lakini pia wengi wao pia wanakimbiza jambo ambalo lina maslahi kwao. Wakiona hii taarifa inaweza kumpa chochote au ni ya rafiki yake, bosi ataiona hata asubuhi, ataiona mchana, atakumbushwa na jioni. Lakini ya mwananchi kama huyu anapata nini?
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo sio rahisi sana, na asilimia kubwa tunayo hiyo changamoto. Mimi nishawahi kuwa mkuu wa mkoa pale, nilikuwa na wasaidizi mpaka ilibidi niwafukuze. Wezi wanaenda mahala, anatumia jina lako, anachukua mali ya mtu, na yule mtu akikutana na wewe anatamani umwambie hata asante, na wewe hujui. Sasa jamaa linanuna, tunapita, yaani sisi tumelisaidia lakini hata halina shukrani. Kumbe maskini ya Mungu wengi wezi, waongo, wala rushwa. Nakwambia kuna kazi. Kwa kuna matope mengine wanapakwa viongozi sio ya kwao, wasaidizi. Unaweza kumkuta secretary pale akikuangalia tu, hakuna appointment. Jamani, hii appointment ni ya nani?
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.